La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa sallama tasliman kathira ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea na mfululizo wa darsa zetu ndogo ndogo, tukiwa leo tupo katika Ramadhani ya 23, alhamdulillah, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu na saumu zetu na ibada zetu zote, alhamdulillah. Inshallah, hadithi iliyokuwepo an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi Mwenyezi Mungu juu yake amesema, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu juu yake amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, man qama lailatul qadri, yoyote mwenye kusimama kwa ajili ya kutafuta Lailatul Qadri, amesimama kutafuta Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, kwa imani kwamba mimi nimeamrishwa kuitafuta Lailatul Qadr, wahtisaban, kwamba mimi ninatarajia malipo mazuri, natarajia nitalipwa na Mola wangu baada ya kuupata usiku. Ndugu yangu wa Kiislamu, nini unapata? Ghufira lahu ma takaddama min dhambi, mtu huyu atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Ndugu yangu wa Kiislamu, Lailatul Qadr inapatikana katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Haijulikani siku gani, lakini tayari imewekwa katika kumi la mwisho kuanzia 21, 23, 25, 27, 29 Lailatul Qadr itapatikana. Ndio Mtume wa sallam akasema, iltamasuha, itafuteni hiyo Lailatul Qadri fi ashri al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Nini fadhila za Lailatul Qadri? Mtu anafanya ibada ya siku moja ya Lailatul Qadri akajaliwa kuipata Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu atujalie tuipate Lailatul Qadri, ni sawa sana kwamba umefanya ibada zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 imepigwa hesabu ni sawa na miaka 83 na miezi mitatu. Ndugu yangu wa Kiislamu, miaka 83 na miezi mitatu. Wale uliokuwa na miaka 20, 30, 40, 50, 60, ibada ya siku moja inakulipia ibada ya miaka 83. Ndugu yangu wa Kiislamu, fursa kama hii tunaikosa kwa ajili ya nini? Tunaikosa kwa ajili ya usingizi, tunaikosa kwa ajili ya pirika zetu, kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya mambo yetu. Ndugu yangu wa Kiislamu, kimebakia wiki moja tu, tujitahidini na sisi tutieni azma ya kufanya ibada ya Lailatul Qadr. Lakini nataka nitoe tanbii moja au mbili za muhimu sana. Ndugu yangu wa Kiislamu, Lailatul Qadri haina ishara yoyote wala haina alama yoyote. Usije ukadanganywa ukaambiwa kuna nyota ya jaha imetoka, kuna sijui usiku unakuwa mweusi sana, sijui unakuwa na nini gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo inakuwa ni salamun, ni amani, kimya, salama. Dunia, nchi takriban inakuwa ni kimya kabisa, upepo wake unakuwa unavutia kabisa kwa raha ya amani yake, lakini sio kwa nyota ya jaha, sio kwa alama gani, sio kwa jambo lolote. Hatujaoneshwa, Mtume sallam hajaonesha alama ya Lailatul Qadr kama vile ilivyoashiria Qur'ani na Mtume mwenyewe kuashiria siku ambayo itakuwa ni siku ya Kiyama. Kuna alama nyingi zimeoneshwa za siku ya Kiyama, lakini kwenye Lailatul Qadr hakuna alama. Ndugu yangu Waislamu, tusingojee tukatizama nyota imetoka, nyota haijatoka. Tufanyeni ibada. Mtume sallam hajapokelewa kuonekana kwamba anatizama nyota imetoka au haijatoka, kafanya ibada mpaka mwezi umeandama. Ndugu yangu Waislamu, tufanyeni ibada, tuitafuteni Lailatul Qadri mpaka tusikie mwezi umeandama, ndio tumemaliza kutafuta Lailatul Qadri, na hapo kuna ibada nyinginezo zinaendelea. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها.